Ni mke wa mume mmoja. Amen. Lakini pia ni mama wa watoto watatu. Kwa neema ya Mungu. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Nami niko mbele zako kwa fadhili za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kusimama tena madhabahuni pake, mahali patakatifu pake. Nashukuru Baba, Mungu ambariki sana huko aliko, lakini bila kumsahau mama, Mungu akubariki sana. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki, na washirika wote, Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Kwa nafasi hii ambayo Mungu amenipatia, kiukweli sikutarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa ratiba yangu, lakini kumbe ni ratiba ya Mungu mimi kusimama hapa tena leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tuwe pamoja, na pepo la usingizi limekwisha kukemewa, na hakika tutamuona Mungu siku ya leo. Ametuandalia ushindi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa usiku nikapata taarifa masaa kama saa 5. Kwa kweli haikuwa ratiba kusimama masaa kama haya kuhutubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ilikuwa mpango wa Mungu. Nami nikamwambia, E Mungu, nitasema nini mbele za watu wako? Kiukweli Mungu, kwanza mimi sijui kupangilia hata sentensi. Lakini Mungu, bado mimi ni mtoto mchanga, lakini nitasimama mbele za watu wako wenye maarifa kunizidi, lakini watu ambao tayari wamekuwa kiroho kunizidi. Nikasema, E Bwana, jitwalie utukufu, mimi sina kitu cha kusema mbele za watu wako. E Bwana, nisaidie. Nikamlilia Mungu, nikaona sina kitu kabisa. Ukweli wa Mungu, sikuwa na kitu. Nikasema, nitafanyaje? Hii ni kazi yako Mungu, mimi sina kitu, wale ni watu wako. Nilichokiona, niliona mzigo, mzigo.